Mzee, habari yako?
Salama salama kabisa, habari za kazi?
Safi, kwema.
Sema kabisa.
Shikamoo bana.
Marahaba bwana.
Ndio, nakuona huko katika eneo lako la kazi, ninaona vijana wakiwa wanafanya shughuli za kujenga taifa. Nakupa kongole sana mzee wangu.
Sawa sawa.
Ndio, na pengine nataka nifahamu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana katika mtaa huu. Kuna habari yoyote ushawahi kusikia kuhusiana na mikopo, labda mikopo wanaita kausha damu?
Hii mikopo ipo, lakini kwa shughuli zetu tunaona hatufai kulingana na hali ya utendaji wa kazi na ile mikopo na riba zao. Lakini si mwafaka kwa kazi yetu, ibidi kama taasisi tukope benki au taasisi kubwa ya kifedha, kwa sababu marejesho inakuwa ni mwisho wa mwezi. Nafikiri hiyo itatufaa kuliko hii kausha damu sijui na mikopo mingine ambayo ipo mtaani.
Tumesikia taarifa nyingi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko katika jamii zetu. Baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika sana, kwa nini mambo yanazidi kuwa magumu na bado tunakopa. Sasa labda wewe unashauri vipi hao watu ambao wanajihusisha na mikopo hii ambayo kimsingi inawezekana serikali haitambui kama kuna taasisi zinazokopesha?
Taasisi zinazokopesha serikali zinatambulika, huwezi kuweka taasisi bila kutambulika, ila wale wakopaji wanakuwa si mwafaka, kwa sababu anakuwa na deni sehemu nyingine, anaenda anakopa, analipa sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto, anatengeneza changamoto na changamoto nyingine, hatimaye anaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo mikopo ile inawafaa wale wanaoenda kukopa, kwa sababu kabla hajakopa anakuwa ana deni, anaenda kuongeza deni, alipe deni. Kwa hiyo ile mikopo ipo sahihi, ipo sahihi kabisa.
Iko sahihi kabisa. Mimi nimeshuhudia wengi tu akipata kibunda chake, vijana wanasema wa sasa au fedha zake, anaenda anachukua frame pale hivi, anaandika pale mikopo inapatikana kwa riba nafuu, na kisha mambo mengine kuendelea. Ndio maana naona kama hizi taasisi ndogo ndogo ambazo zinazalishwa mitaani hazifuati sera za ukopeshaji labda.
Hazifati kulingana na wasomi sasa hivi Tanzania tunao wengi, na ile kupitia taasisi za mikopo wanajiajiri binafsi. Siwezi kuelewa kama serikali ya Tanzania inaweza kukidhi ajira kwa wale watu ambao wamesoma na wamewakopesha mikopo. Kwa hiyo hizo ndio ajira za kujitegemea, za kujitegemea.
Sawa. Mzee wangu, kama nilivyosema awali kwamba nimeona shughuli zikiendelea hapa za kujenga uchumi kama vile mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu anaposisitiza swala la kazi iendelee, anamaanisha kwamba tufanye juu chini kujenga taifa. Watanzania wangependa kufahamu ni vijana wangapi umepata kuajiri kwenye hii kazi? Naona mambo sio mabaya sana hapa.
Hapa vijana wanaweza kufika kama 10 na wanafunzi wanaopata kama 100 sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, kwa sababu tumekuwa tukifundisha wanafunzi alafu wanaenda kufungua ofisi. Nitaenda labda Kongowe nitakutana na mwanafunzi wangu, nitaenda Kibaha nitakutana na mwanafunzi wangu, naenda Tegeta nakutana na wanafunzi wangu, wote wametoka kulingana na hapa, ili na wao wakajitegemea kulingana na kazi zao za mikono yao.
Ya, nimefurahi sana kusikia issue ya wanafunzi. Natamani kufahamu uzoefu wako kwenye hii kazi. Una uzoefu wa takriban miaka mingapi kwenye hii tasnia?
Hii kazi nimeanza toka mwaka 2006 mpaka leo hii na miaka 18. Kuna miaka 18 katika kazi hii.
Je, umeiona tija yoyote katika hii shughuli ambayo unaifanya?
Tija ipo.
Hebu tuambie japo kwa ufupi ili mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Mareche TV aone kuna sababu ya yeye kushiriki katika kujenga uchumi hata kwa kazi hii pia ambayo wengine labda anaiona kuwa ni ngumu sana.
Kazi sio ngumu sana kama wengine wanavyofikiria. Kitu ambacho kipo ni kuwa mwaminifu na kufanya kazi za watu kwa wakati. Huwezi kuona kazi ni ngumu. Usipofanya kazi kwa wakati, ile kazi ukakuwa na msongamano wa kazi na ukashindwa kupunguza, zile kazi zitakuwa ni ngumu, kwa sababu huyu atahitaji kazi kwa muda wake na huyu atahitaji kazi kwa muda wake. Umeshindwa kupangilia muda na umechukua hela ya mtu umeweka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ile ugumu wa kazi ni matatizo katika kazi.
Matatizo katika kazi. Labda tu swali moja la nyongeza. Kumekuwa na gubiko kubwa la baadhi ya vijana ambao wanadai kwamba hakuna ajira Tanzania, na Kumekuwa na vitendo vingi ambavyo vinahusisha vijana hawa kufanya mambo ambayo hayana tija katika jamii, wakabaji, waporaji na vitu kama hivyo. Unaweza kuambia nini vijana ambao wanadhani kwamba Tanzania hapa hakuna kazi za kufanya?
Naweza kuwashauri kana kwamba watafute kazi za kufanya ili wapate matumizi yao, kwa sababu wakikata tamaa, wasikate tamaa kwanza. Wakikata tamaa ndio wataona kama Watanzania wengi wamezoea kazi nyepesi nyepesi za kupata hela kijanja ujanja, ndicho unaona zile kazi hakuna. Lakini kazi ya kutumia nguvu ya kwako mwenyewe na ukapata pesa kihalali bila kukaba, kazi zipo. Sidhani kama hazipo, hawajatafuta, tafuta zipo. Ndio maana watu wameamua kufanya kazi na wanaendesha family. Watu wameamua kufanya kazi, wanaendesha shughuli zote za familia, kila kitu. Wewe Mtanzania utakaposema hamna kazi ya kufanya, bado hujaamua kufanya kazi. Ila Watanzania wengi wanapenda kazi nyepesi na wengi wanapenda mambo ya siasa katika kazi.
Nasikia hiyo, wengi wanapenda siasa katika kazi. Mtazamaji wa Mareche Television, na tunaendelea na kuzungumza na mzee wetu juu ya masuala mazima ya uwekezaji, tukigusia katika mikopo ambayo inaweza ikawa msaada mkubwa kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanaendelea kujitafuta katika baadhi ya maeneo, namaanisha baadhi ya kazi ambazo wanazifanya. Mzee wangu, mimi natamani uwaambie watazamaji wa Mareche TV ni wapi ambapo unapatikana na wanawezaje kukupata, kwa sababu na mimi nategemea kesho na kesho kutwa nipate mjengo wangu. Naona pale kuna magrill nini, milango, mageti na kadhalika. Wanaweza kukupataje mzee wangu?
Unapatikanika hapa Mbagala Kuu Kaoshi.
Mbagala Kuu Car Wash.
Na nika hapa kama ulivyonikuta, na hii ndio ofisi ulipotukuta Mbagala Kuu Kaoshi, au mkabala na kituo cha polisi cha Mbagala.
Mtazamaji, tulikuwa na mzee wetu ambaye ametueleza angalau machache kuhusiana na kile ambacho anakifahamu kuhusiana na mikopo ya kausha damu, lakini zaidi uwajibikaji katika kukuza uchumi wa taifa, akitanabaisha kwamba tayari amefundisha watu wengi zaidi ya 100 na hapa pia yuko na vijana 10 ambao wanaendelea kulisongesha gurudumu la kimaendeleo. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo 0201 Alpha Generation, na hii ni Mareche Television, tukiwaambia kwamba jamii yetu lazima tuiweke salama kwa kufanya vile vitu ambavyo vinaweza vikafanya jamii ionekane imetaradad, jamii iliyonyooka. Tukutane wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.